Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Basi awali ya yote niseme asanteni kwa kuja, na moja kwa moja niende kwa utambulisho. Kwanza kabisa ningependa kumtambulisha mama yangu mzazi, Mama Filipina Raimondi Mushi. Simama usalimie wageni waalikwa. Asante mama, kachi, pumzika. Kaa upumzike. Basi bila kupoteza muda ningependa kumtambulisha mke wangu mpendwa Elizabeth Moses Kanyika. Karibu salimie wageni waalikwa.
Kwenye safari ya mapenzi we dereva imara.
Pia ningependa kumtambulisha kakaangu mkubwa akiongozana na kaka zangu wote. Tafadhali kaka zangu wote simameni na wake zenu msalimie wageni waalikwa. Pia ningependa kumtambulisha babangu wa kiroho kama yupo karibu hapa. Ningependa asimame asalimie wageni waalikwa, mzee ndugu Evarist Kimboka. Asante. Pia ningependa kutambulisha wanajumuiya wenzangu kama wako hapa, ningependa wasimame wasalimie wageni waalikwa. Pia ningependa kuwatambulisha wasimamizi wetu wa ndoa, Mr. and Mrs. Felix Asenga, naombeni msimame msalimie wageni waalikwa. Pia ningependa kuwatambulisha shemeji zangu. Pia ningependa kumtambulisha baba mkwe wangu mzee Kamilisha na mamangu, naombeni msimame msalimie wageni waalikwa. Pia ningependa kuwatambulisha familia yangu ya Wanakiwaka, popote mlipo simameni msalimie wageni waalikwa.
Wanakiwaka, punga mkono juu namna hii.
I call you baby, mbona uitiki?
Mwisho kabisa ningependa kuwatambulisha wana parokia wenzangu tunaosali wote parokia ya Msongora B, simameni msalimie wageni waalikwa.
Wana parokia wote simama, punga mkono juu. Asanteni wana parokia, mmependeza.
Asante MC, nimemaliza.
Mmependeza kwelikweli na nguo zenu za kanisani safi. Safi kabisa. Nimewakubali. Wageni waliko wa bibi na mabwana, mara baada ya bwana harusi kutambulisha familia, ndugu, jamaa.
Asalamu alaikum. Kwanza kabisa napenda kumtambulisha mume wangu mpenzi, la azizi wangu aliyetuunganisha siku hii ya leo tukakutana wote pamoja, Paschal Raymond Mushi.
Nitazunguka dunia nitangaze sifa zako.
Sisikii vigeregere kwa bwana harusi.
Uzuri wako siwezi fanya siri.
Sana sana.
Napenda kumtambulisha baba yangu mkubwa akiwa na mke wake, popote pale walipo naomba wasimame.
Baba mkubwa na mke wake, makofi. Waache endelee kusimama tu mjomba, wala usipate shida.
Napenda kumtambulisha mama zangu wadogo wakiwa na ume zao, popote pale walipo wasimame.
Nimepata yote, nimekupata Bwana.
Napenda kuwatambulisha kaka zangu wakiwa na wake zao, akifuatana na akiongozana na kaka Flaimu.
Upendo nikupende, urafiki wa kweli.
Napenda kuwatambulisha dada zangu wakiwa na waume zao popote pale walipo wasimame. Dada zangu wakubwa, Wadaa na Wambea wote wasimame. Napenda kumtambulisha wadogo zangu popote walipo wasimame. Napenda kuwatambulisha watoto zangu, wa kaka, wa dada, wote wasimame, watoto zangu. Napenda kuwatambulisha wanafuraha grupu popote walipo wasimame. Gold Mama. Napenda kuwatambulisha wana Gold Mama popote walipo wasimame. Napenda kuwatambulisha majirani zangu wote waliotokea Kitonga popote walipo wasimame.
From Monday to Sunday, baby, just me and you. I'm your pillow, baby,
Majirani, ongeza vigeregere vya shangwe.
To Sunday, baby, just me and you.
Kwa hiyo nyie mnatoka ile Kitonga naijua mimi au Kitonga ya huku mjini?
Kitonga ya Chanika.
Kitonga ya Chanika.
Ndio.
Ala, nilijua Kitonga ya Iringa.
Hapana.
Safi sana.
Kwa nafasi ya upendeleo kabisa napenda kumtambulisha rafiki yangu ambaye tulipotezana miaka mingi sana, Mama Edo kutoka Kibaha, amefunga safari mpaka huku.
Mama Edo yuko wapi?
Naomba asimame.
Mama Edo yuko wapi?
From Monday to Sunday, baby,
Mama Edo. Ah, hayupo.
Mr. and Mrs. Msajigwa.
Mr. and Mrs. Msajigwa.
ikikichwa na miguu unanikondesha
Ah, yule ndo Mama Edo.
Ndio.
Mama Edo njoo huku mbele bwana Mama Edo, usitufanyie hivyo. Kutambulishwa kwa uzito wote huo haupungi hata tukakuona. Njoo Mama Edo, mpigieni makofi Mama Edo.
Aikikande kande ikikichwa na miguu unanikondesha wivu, sio kifua kikuu.
Jamani, Mama Edo huyo. Twende Mama Edo.
Oh baby, A B C D D mwenzio ba.
Yaani huyu ni rafiki yako, ndugu yako. Mbona kama mnafanana hivi? Hebu simama kwa hapa Mama Edo na mtoto wetu. Ehe, huyu rafiki yako jamani.
Huyu ni rafiki yangu, ni pacha wangu, yani ni zaidi ya rafiki.
Yaani mnafanana kabisa nyi watu. Wapigieni makofi mengi. Asante sana Mama Edo, ubarikiwe sana. Amekukumbuka vizuri rafiki yako. Nyinyi ndio mlikuwa mnajipikilisha kwenye vifua wakati ule. Safi kabisa.
Napenda kuwatambulisha majirani zake dada zangu wote popote walipo wasimame, wa Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto majirani.
I be on the phone.
Gongo la Mboto yote imehamia humu leo. Mbona sipati picha tutakapopiga singeli itakuwaje hapa? Wapigieni makofi mengi Gongo la Mboto. Si nimekwambia mimi. Hapo kushangilia tu, si kucheza itakuwaje? DJ jipange.
Napenda kumtambulisha Mama Kulwa, popote ulipo usimame.
Jamani, Mama Kulwa mpigieni makofi. Asante sana.
Nadhani nimemaliza. Kama kuna mtu nitakuwa nimemsahau kwa bahati mbaya kwa namna moja au nyingine, na mimi ni mwanadamu, naomba anisamehe. Ila nawakaribisha sana na ninawapenda.
Jamani mpige. Wow. Jamani, makofi mengi kwa bi harusi. Paschal, umepata mke. Yaani kwa namna alivyotambulisha na namna ambavyo anaweza kurespect watu, ni mnyenyekevu kupitiliza. Mpigieni makofi mengi binti huyu kutoka kule Mbeya. Mzee Kanyika, asante kwa kutuletea binti mnyenyekevu mwenye heshima zake. Kula tano. Mama kula tano. Wanyakyusa, Wandali, mnastahili pongezi. Jipigieni makofi. Ah. Sijajua vijana wengine wanakwama wapi. Kwa Wandali huko kuna mabinti wengine hawajaolewa humu. Wapo eh?
Hebu watupungie mkono wa kuficha ficha hivi. Yaani ule kanyosha mikono yote miwili. Tende kwenye keki maharusi tafadhali.